Wagonjwa 230 wamefanyiwa upasuaji wa macho na kupatiwa miwani katika zoezi lililoendeshwa na taasisi ya Bilal Muslim Mission huko mkoani Dodoma. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, Dr. Caroline Damian, ameishukuru taasisi hiyo na kusema zoezi hilo limekuwa na tija kwa wakazi wa mkoa huo. Mwandishi wetu Idi Maalim ameandaa ripoti zaidi.
Baadhi ya wagonjwa waliokuwa na matatizo ya macho wakipatiwa maelezo muhimu baada ya zoezi la upasuaji kufanyika na kuonyesha mafanikio. Mmoja wa madaktari waliohusika na zoezi hilo, Dr. Njau St. Godri, amesema kuwa kutokana na ukubwa wa tatizo la macho mkoani Dodoma, ni wakati mwafaka sasa kwa hospitali zote za wilaya mkoani humo kuwezeshwa ili kutoa huduma kikamilifu ikiwemo upasuaji.
Ya, ni kweli kwa idadi ya watu ambao wamejitokeza katika zoezi hili ni ushahidi kwamba kweli Dodoma kuna tatizo kubwa la macho. Ila ushauri wangu ni kwamba serikali na hasa mkoani Dodoma waweze kuongeza zaidi bajeti ya macho, na sio tu kwenye hospitali ya mkoa, kwenye hospitali zote za wilaya, ili wananchi waweze kuzipata huduma karibu na maeneo wanamoishi. Tunaona watu wengi sana, kwa sababu kwenye ngazi za wilaya kunakuwa hamna huduma kama hizi ambazo zimetolewa hapa.
Baadhi ya wagonjwa waliofanyiwa upasuaji huo wamezungumzia mafanikio yao, huku wakitoa wito kwa serikali, taasisi na mashirika mengine kujitokeza kuunga mkono ili zoezi hilo liwe endelevu.
Mpaka hivi leo namshukuru Mungu kweli, jicho lilikuwa halioni, limekwisha ona.
Nimepona kabisa na sasa hivi jicho langu linaona. Namshukuru mbunge wetu katufanyia matibabu haya, yani hatujachangia hata mia. Mungu ambariki sana mbunge wetu wa Dodoma.
Kwa kweli kabisa natoa shukurani kwa dhati. Mwenyezi Mungu ampe riziki na rehema nzuri huyo aliyomfanyia imani hiyo.
Macho kwa kweli watu wametibiwa sana. Kwa siku ya jana walikuwa wengi, tumetibiwa na tumepata huduma nzuri kwa kweli. Tumefanyiwa operation jana na leo tumekuja kuhudumiwa, kuondolewa bandage na kupewa miwani. Tunaomba huduma hii iendelezwe katika kila wilaya ili kupunguza tatizo la macho hapa mkoa wetu wa Dodoma.
Jambo hili liko kwenye vitabu vyote, dini zote na vitabu vyote dini, kusaidia matajiri, kusaidia watu ambao wa hali ya chini. Kwa kweli ni bora katika ulimwengu bihaki dunia hii. Allahumma ja'alna fi min al-faizin wa la taj'alna min al-khasirin. Allahu ya karim ahadu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad kun fayakun. Kwa barakati al-itilafu layl nahar wa al-Qur'an al-Karim hukumu Allahu jalla jalaluhu, viongozi wote wapate baraka zao kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Akizungumza baada ya kushuhudia mafanikio hayo, naibu waziri katika ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira, ambaye pia ni mbunge wa Dodoma mjini, Anthony Mavunde, ameeleza jinsi zoezi lilivyoenda.
Nimejisikia faraja sana leo kuwaona mama zangu, baba zangu leo baada ya matatizo ya muda mrefu ya macho wanaona. Kwa kweli kama mtu ambaye nilisaidia katika zoezi hili nimejisikia faraja sana, na niseme tu hii ni hatua ya kwanza, kitu tuendelea kuwahudumia wananchi wa jimbo la Dodoma mjini kadri vile fursa itakavyojitokeza. Kwa hiyo nawashukuru sana madaktari wote, niwashukuru sana taasisi ya Bilal Muslim Mission kwa ushirikiano mkubwa sana.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.